Alikuwa analia kama ng'ombe. Nilikuwa naonyesha sijui ya nani, nikasema hata mimi nikawaza, mwanangu nipeleke huku. Hizi sikio sijui nilikuwa nawaza nini, nikasema mwanangu haya mambo ni hatari. Kama tukapeleka huku. Brother, unajua hata kufikiria, yaani lakini unatakiwa kufikirie. Najua ukapelekwa sasa. Ndio utaanza kufikiria pale sasa kwamba ndio nimekuja.
Ndio nimekuja.
Kwa hiyo unatakiwa ujiandae mindset yako. Ndio sawa na wewe unaishi Marekani afu unaona kwamba Jacob Trouble itakuja itakuwa ni kula tu nani
Kushinda njaa.
kushinda njaa tu basi pale nini hauna nguvu mara upate mkate ule. Hapana.
Kwamba utakufa tu na njaa.
Umeenda kwenye Isaya hapo.
Bado.
Isaya 59 ngapi ile? 19 sijui. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa kwamba Mungu ata lift up a standard. Unaona?
Eti ndio barabara kwenda Chunya.
Swali?
Eh?
Ndio barabara kwenda Chunya.
Hapana.
Hapana.
Sio hii.
Unatakiwa uende hivi.
Hivi mpaka ukute barabara inayopandisha hivi juu.
Huko ni mbali.
Sio mbali afiki.
Wapi huko? Anafika wa?
Eti tunarudi na barabara kuu.
Unarudi na
Hapa hii
Unarudi hiyo barabara kuu hivi.
barabara kuu.
Unanyoka nayo. Ukifika mbele utaona barabara lami ambayo imepandisha hivi, inapandisha mlima kubwa, inaenda kushoto.
Na ni barabara kubwa tu. Soma hapo.
Inaenda kukatisha ile hapana kwa umeona. Kale kakundi.
atauliza tena, atauliza tu tena.
Ah, mna ile kale kakundi hivi utaiona hiyo hapo.
Kwamba wanaenda Chunya hawakujui.
Si sawa na wewe sasa hivi utoka hapo uende Dar, uanze kwenda Mwanza. Lazima uulizage.
Unafuata barabara.
Ukifika Dodoma pale lazima uulize. Kwanza Iringa lazima uulize.
Isaya 59 ngapi? Tunaanza.
19 sijui. 19 18. 19 inasemaje?
So I shall fear the name of the.
Anzia 18.
This is Isaiah 59 and 18. According to their deeds, accordingly he will repay.
He will pay. Kwa hiyo hii kwanza kabisa lengo la ziki kuu ni Mungu atawalipiza watu mambo ambayo wanafanya. Sababu kila mtu sasa hivi anafanya anavyotaka. Wazungu wamekuambia kwamba wewe ndio kiongozi wa nafsi yako. Kama kuna mwanamke mmoja nimeona
House of my destiny.
House of My Destiny, alikuwa anapendeka sana Devota kaweka hapo status. Kama kuna mwanamke mmoja nimemuona ati kuna nyimbo mpya imetoka ya Kizz Daniel. Sasa alikuwa anacheza cheza afa akaandika pale happiness is free. Mimi kidogo nimuulize hivi wewe kweli wewe una furaha hapo? Yaani kwamba
Au naigiza.
yaani mimi sijai yaani mimi hawezi akanidanganya wewe una furaha umeitoa wapi? Eh? Hakuna. Hakuna. Ndio maana mimi watu wengi wao wananichukiaga. Mimi ukiniuliza wewe una furaha usha nani? Mimi nakwambia sijawahi. Kitu ambacho sikijui. Hem tuendelee hapo.
Fury to his adversaries, recompense to
Especially Esau adversary.
his enemies, to the islands he will repay recompense.
To the island. Island hiyo ilikuwa inaenda kwenye the western world. Hasa Uingereza na Marekani huko.
So shall they fear the name of the Lord
They shall fear the name of the Lord. Kwa hiyo tutakuwa tunalijua jina. Sio kama IYC wanapokuambia tulijui jina.
from the west,
Kwamba Mungu sasa anaweza, kwamba Mungu anaweza kupataje heshima yake kama zamani tulipokuwa tunatoka Misri kama hata jina hatulijui. Au tutakuwa tunasema for the invisible power which is in heaven. Kama I'm doing this miracle for the invisible power which is in heaven. Hakuna kitu kama hicho. Unaona? Kwanza Mungu anaweza kupata heshima yake kwa jina lake kwanza. Jina lake linakuwa magnified. Unaona, tuendelee.
and his glory from the rising of the sun.
From the rising of the sun, ambako ni mashariki,
When the enemy shall come in like a flood,
When the enemy said, ndio ile uenda kusoma kule Apostle kwa anasema ile ilikuwa inaenda kwenye the Roman.
Walipoenda kuvamia Israeli, nani, Jerusalem 70 AD. Kwa hiyo atakuja tena. Ndio maana nakwambia flood ilikuwa inamaanisha persecution. Kwa hiyo atakuja like a flood. Na mafuriko yanapokuja yanakuwa yamebeba kila kitu, mawe, nini, nyumba, ndio Esau huyo sasa atakapokuja. Ndio maana wanasemaga you cannot explain above the Bible. Unaona sasa Biblia imeanza kuweka nani?
The Spirit of the Lord Yahweh Hashem Yahushua shall lift up a standard against him.
The spirit of the Lord. The mark ambayo hiyo standard hapo ukienda kwenye neno la Kiebrania inamaanisha kudisappear. Unakuwa invisible. Hiyo ilikuwa inaenda kwenye spiritual power. Hakuna namna nyingine ambayo unaweza kuokoka Jacob Tribe, brother. Kwa hiyo kama unaweza, kuna watu wengine wanakuwa hawaamini katika spiritual power, inatakigi muda. Inatakigi muda, kila mtu na imani. Unaweza ukawa huamini leo, baada ya miaka 2 ukawa unaamini, na hiyo inakuja kwa viboko vingi sana. Afadhali uamini sasa hivi. Kwa hiyo kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba mimi unajua nilikuwa siamini kwamba we receive spiritual power. Akaendelea kusema kwamba lakini nilifikia conclusion ya kuamini kwa viboko vingi sana. Yeye anakuambia kwamba ni bora kutii kuliko shuruti. Kwa sababu kama wewe you are of the elect, utakuwa delivered wewe. Yaani kama you are elect, Mungu hawezi akasema kaka jamaa hana imani, ngoja nikafute. Hapana. Wewe uko predestined kuwa delivered. Sasa kama huamini yeye anafanyaje? Viboko vingi mpaka uamini. Ndio inakuwaga hivyo. Yaani kwamba wewe ukionaga tu unapitia mambo mengi, ujue kwamba wewe ni shida, wewe ni kipengele. Wewe ni kipengele, ndio hivyo. Lakini sio mara nyingi waga ni hivyo. Ukiwa unapitia mambo magumu, kuna mambo mawili au matatu. Huenda wewe that is your lot, kupitiaga mambo magumu, kuwa inspire watu wengine, au inawezekana unapitia mambo magumu ili in the kingdom of heaven wewe ndio uwe mfano wa nani, watu wanakusoma about you, wanasema ili jamaa ili liwezaje kuvuka pale, kama unavyosoma Ayubu sasa hivi. Unasoma Ayubu, sijui unasoma nani, unasoma wale the three holy children, huko walisemaga ni wawili lakini walikuwa watatu. The three holy children walipopita kwenye ule moto, our forefathers. Na sasa hivi ukisomaga the book of the Act, wakina Paulo wamefungwa minyororo lakini wanaimba mapambio. Na sasa hivi the book of Act inaandikwa tena. Kwa hiyo kuna watu watapitia mambo magumu kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Hakuna sababu nyingine. Kuna watu wengine watapitia mambo magumu kwa sababu wewe ni mpumbavu. Unaona, Mungu anakurekebisha na kiboko. Unaona, kwa sababu tunafanyaje sasa? Wewe you are the elect, alafu hutaki kuelewa. Hutaki kuwa na imani, lazima uwe hardened. Unaona, you go through much. Unaona? Au wewe unapitia mambo magumu kwa sababu Mungu alikupa imani kubwa, you can handle. Au unaweza ukapitia mambo magumu ili Mungu anataka akuondoe. Hiyo ndio wazo ambalo hutakiwi kulifikiria, kwa sababu wewe hata ukifikiria hilo huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo at least labda ufikirie mambo mazuri, ufikirie yaliyobaki kuliko la kuondolewa. Yeah, of course unaweza kuwa unapitia mambo magumu ili uondolewe. Ndio ile nakwambia kama ndio kama gold is tried on the fire, wewe umeungua, wewe you are not gold. Ndio maana yake you are not gold. Wewe ni kuni. Umepitishwa kwenye moto ambao unafaa gold, umeungua, umetoweka. Na kama wale jamaa wanajiita ITR, Israel tried and refined, Israel refined and tried. On what in fire. Sasa hivi hawapo. Walipitishwa kwenye moto kama walivyojiita jina lao. Sasa hivi hawaonekani. Unaona, hawaonekani walipo. Kwa hiyo ndio hivyo sasa. Kwa hiyo lazima uamini katika spiritual power, hakuna namna. Unaona? Sawa na ile unaona mwanya ule pale lazima tupite pale. Ndio maana inaitwa the narrow gate. Hakuna kutafuta kwa wala kwa tuzungukie chini. Kama ile movie ya nani? Ile movie ya Apocalypto. Ushawahi kuiangaliaga? Wakati wanamkimbiza yule jamaa, akafika sehemu jamaa akaruka kwenye maporomoko.
Wakakimbia. Akasema sasa hapa
Ile jamaa akamwambia sasa tuchungulie kwa
akamwambia turuke.
Kwanza lile jamaa limefika akaanguka pale, lilipofika lile jamaa lile lilikuwa likiongoza likaangalia, alafu likasema so much for your prophecy. Kwa hiyo ilikuwa nimaanisha kwamba yuko wapi? Mlikuwa mnasema kwamba sijui ilikuwa ni prophecy huyu jamaa, tutamkimbiza hatuwezi kumpata.
Haonekani, kakaonekana akaanza kuwatukana. Yule jamaa mwingine akasema, huyu jamaa huyu tusimwache atuzoee. Anavyotutukana hivi. Kwa sababu boss, tunachotakiwa tukifanya, tunatakiwa tu climb down. Tumzungukie. Jamaa lilimchoma.
Akachinja, akachinja. Chinga hivi.
Jamaa lilimchoma, hapo lilimchoma hivi.
Tunapita hapa hapa.
Lilipomchoma hivi likamwambia we are all going down, alafu likarudi nyuma. Ah, ile movie bwana naipendaga sana. We are all going down. Kila mmoja akaanza kuruka, ndo sawa na sasa hivi hapa sasa. We are all going forward. Hakuna kubaki, yaani ukibaki nyuma labda ufe. We are all, ndo hiyo Jacob Troubles. Kwa hiyo Jacob Trouble itakuwa ni the climax. Kwa hiyo ndo ina Biblia inakwambia kwamba the Most High will lift up a standard. Hebu endelea hapo.
This is Isaiah 59 and 20. It reads, and the Redeemer shall come to Zion,
Redeemer shall come to Zion.
and unto them that turn from transgression in Jacob, says the Lord.
Kwa hiyo wale tu ambao watakubali kutubu na kumrudia Mungu, hao tu ndio wataokolewa. Ndio maana tulisoma Daniel, rudi Danieli sasa tuelewe vizuri. Rudi Danieli 12. Yaani lazima uokolewe. Ndio hao sasa nilikuwa naongelea maplepa kwamba umekufundisha. Wanafundishana sasa hivi sijui jinsi ya kumshuti mtu, jinsi ya kumovercome, akija sijui unafanyaje. Utunze sijui chakula cha kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Unaona? Sasa mimi hata kukula milo mitatu siku nyingine ni shida. Chakula hapa ni imani tu. Kama kuna jamaa mwenye kwenda namuuliza ile ile postawa nampenda sana. Ah, watu kwa sababu niga anataka umuelezee, umpe mipango. Kama kuna USC kwa sema sasa nyinyi kila siku mnatuambia kwamba Jacob Trouble inakuja, lakini kwa nini mbona hamtupi mipango? Tunatakiwa tufanyeje? Hapo ndio sana kwamba unatakiwa you need to have faith. Unatakiwa uwe na imani. Sasa mimi nikwambia tuseme sasa tuseme tuwe na mipango. Labda mipango yetu inakuwa labda ni kuanzia milioni 2.
Oh, nayo.
Wewe unayo milioni 2? Kwa sababu kwenda kununua bunduki sio kazi rahisi. Mimi nitaenda kununua, mimi naweza nikanunua magunia mangapi ya mchele? Kwanza sijui hata Jacob Trouble inakuja ninaweza kwa nimeshamaliza hata hayo magunia. Unaweza kushangaa hata miaka 10 kutoka sasa hivi au 5 nilikuwa nishamaliza magunia. Au kila baada ya muda naenda nanunua tena.
Ah, yale unayaweka. Yaani yale unayaweka, unasubiri Jacob.
Hapa Afrika hamna kuweka kitu. Hapa Afrika. Kama mimi nilikuwa namshauri baba yangu lini tu nikamwambia mnunue mahindi. Mwaka kesho kutakuwa hakuna nani. Mavuno yatakuwa sio makubwa sana, bei ya mahindi itapanda tena.
Ashashuhudia njaa, ashashuhudia njaa nyingi sana.
Ila hizi anaiti bwana. Kale ndo kajeki sasa. Kwani nikaniambia kwani tunafanya kazi ili iweje? Tunafanya kazi ili tule.
Tutafanya kazi.
Hatuwezi tukashindwa.
Kwamba unaogopa mahindi yatafika debe 25,000.
Si ndio maana tunafanya kazi. Kakaniambia hivyo, nikasema ah, ngoja tuwaache watu. Leo kwa ukazidi sana ukaonekana huyu jamaa ameshaanza kuchanganyikiwa nini? Kwa sababu ndio kinachoelekea hapo. Mbona walazimisha watu wanunue mahindi? Watu hawataki kununua mahindi, wanalazimisha wanunue mahindi. Tusome hapo moja. Alafu kwa nataka tuende hizo hata tujaenda. Imefika ngapi?
Ni sali 1 na dakika 13.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu,
Mikaeli atasimama.
Mmeweka nusu saa sana.
asimamaye upande wa wana wa watu wako.
Asimamaye, ndio tumeona wale mtu anaona wana wa Israeli watu watatoka. Kule tuliona kwamba wale ambao wataturn from transgression.
Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa
Takuwa na wakati wa taabu. Hata kipindi cha mafuriko ya Nuhu hapo haitaingia.
hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Hata ukienda during the siege of Jerusalem mambo yalikuwa ni makubwa. Ifika sehemu mpaka wana wa Israeli wakaanza kula panya, ikashindikana, wakaanza kula watoto wao, ikashindikana. Unaona? Sasa kitu kikubwa zaidi hapo ni brother. Yaani you cannot put in words kwamba Jacob Trouble itakuwaje. Unaona? Ni kitu ambacho tunaweza kukuambia tu ni all hell will be breaking loose. Tunaenda sasa kwenye tunaenda kwenye story yetu ya Fima. Sawa, Fima wamenunua manani, tulikuwa na simu hapo tumegoogle. Wamenunua magiltini. Magiltini kwa Kiswahili sijui inaitwaje. Yale ya kukatia shingo za watu, unaenda unaingizwa shingo.
Alafu inaenea.
Mmoja
Unalikuta linang'aa hivi, au jingine lishapata kutukutu. Watu wameshaanza kukata toka labda wana wiki mbili. Limeanza kupata kutu na damu damu fulani hivi. Unaonyesha kwamba utachukua alama ya mnyama au tukupeleke pale. Tukalishusha tu mara moja. Alafu anachukuliwa kamoja kwa mfano, labda kwa mfano wewe anakujuaga, labda wewe ni Elder Apostle Taa. Wewe ni mgumu. Kachukuliwa kamoja kwa mfano kanawekwa pale. Kichwa kinaruka huko kinaanza kufanya hivi. Alafu jamani namsogeza na teke hiyo.
sema fasta fasta, huku au kule,
Ni wawili tu. Alafu unaonyesha, unaona hawa wenzako tumeshawapa na chakula huko. Alafu unakuta ujana hata siku tatu. Unaona hawa wenzako tumeshawapa na chakula huko. Sasa pale ndio Biblia inakwambia kwamba msifikirie nini mtaenda kuongea pale. Unaweza kuambia tu fuck you. Basi.
usio kafikia namna ya kuwashawishi.
Unaweza kuambia tu fuck you man. Au ukaprophesize ukaambia you will die. Au sio nasikiaga sio ni James yule alisemaje, mbona walipomwanza kumtishia tishia akasema mbona hamkufanya jana?
Mnanichelewesha,
Apostle James bwana.
mnanichelewesha,
Unanichelewesha.
Anakuambia wapumbavu nyinyi. Anakuambia fuck you man. Kwa nini hamkuja? Yaani haya nyinyi haya maelezo yote haya mngekuja jana.
leo mmechelewa.
Mbona mnachelewa? Hapo nani Apostle Peter akakwambia msinisulubishe kama bwana wangu. Nisulubisheni miguu juu kichwa chini. Unaona? Unaona? Hizo ndio imani sasa hizi. Ndio maana akasema the faithful martyr. Au tunasema a testimony. Au tunasema testimonials. Kwamba umekufa kwa ajili ya testimony. Au kwamba ile anakuambia they hated their life unto death. Unayachukia maisha yako. Twende kwenye Ezra sasa huko. Kama kuna jamaa mmoja wana GMS Baltimore wanaendaga masaa 3.5. Ushawahi kuwaonaga? Alafu ni live.
Yeah.
Wana stream saa 3.5. Wana nguvu. Hapo ni Ezra eh.
This is the second Ezra chapter 15 and 1. It read, behold, speak thou in the ears of my people the word of prophecy, which I will put in thy mouth, says the Lord, and cause them to be written in paper, for they are faithful and true.
The word of prophecy.
Fear not the imaginations against thee.
The imagination against thee, eh?
Let not the incredulity
Incredulity and believers.
of them trouble thee that speak against thee.
Kama unafikiria jamaa wanaosema kwamba bwana nimechanganyikiwa siku hizi au ni nini? Siwajali.
For all the unfaithful shall die in their unfaithfulness.
Watakufa nje kwa sababu ndio maana hata Esau wanaita useless eater. Mtu hujui kitu chochote kinaendelea, wewe who are you? Useless eater. Au wanasemaga kwamba ni panya wenye miguu wanasema kwamba ni ng'ombe wenye miguu miwili. Ndio wanapowaitaga. Maelite wana majina wanaoitaga watu. Useless eater au casual nani, tunasema collateral damage, au wanawaita ng'ombe wenye miguu miwili au panya. Panya wanaonena na kuongea. Tuendelee.
Behold, says the Lord Yahweh Bashem Yahushai, I will bring plagues upon the world,
Plague kama coronavirus.
the sword, famine, death, and the destructions.
The sword, famine, death and destruction. Hiyo tunasemaga ni mourning wars in lamentation. Au tunasema the many lamentation of Jacob trouble.
For the wickedness has exceedingly polluted the whole earth, and their hurtful works are fulfilled.
Polluted is yes. Kwa sababu kwa nini Mungu analeta ziki kuu? Kwa sababu ya maovu yamezidi. Kwa Mungu anataka kuwaonyesha kwamba wewe una kiburi au yeye ana kiburi. Tuendelee.
Therefore said the Lord Yahweh Bashem Yahushai, I will hold my tongue no more as touching their wickedness,
Kwa hiyo sasa hivi Mungu yupo anajizuia. Wale watu wanasema Mungu yule Mungu wa Musa na Elia yuko wapi? Atakuja muda si mrefu.
Which they profanely commit, neither will I suffer them in those things in which they will wickedly exercise themselves. Behold, the innocent
Kwa tunaenda kwenye yale mambo ya Israel walikuwa wanalalamika. Yaani hata kama tuendelee kubaki hapa, kuna watu wanaendelea kufanya uovu. Mpaka lini?
and the righteous blood cries unto me, and the souls on the just complain continually. And therefore, says the Lord Yahweh Hashem Yahushua, I will surely avenge them, and receive unto me all the innocent blood from among them.
Hiyo inaenda kwenye the prophet pia. Wana wa Israeli na Esau wakiwemo walishirikiana kuwaua the prophet.
Behold, my people is led as a flock to the slaughter. I will not suffer them now to dwell in the land of Egypt,
Kwa hiyo hii inakuonyesha hii tuliyopo sasa hivi ni spiritual Egypt, Marekani. Sio kama wale watu nakwambia the whole entire earth is Babylon. Ulisikia? Ila kuna watu tuendelee.
but I will bring them with might hand
We see a mighty hand.
and a stretched out arm, and smite Egypt with plagues as
Pita tu.
Hapo sina.
before, and will destroy all the land thereof.
Shwari.
Safi, habari za.
Fresh kabisa.
Egypt shall mourn,
And the Egypt shall mourn.
and the foundation of it shall be smitten with the plague and the punishment that God shall bring upon it.
Kuanzia kwenye Jacob Trouble.
They that till the ground shall mourn,
Wale wanaolima, hiyo inaenda kwenye production, sio necessary kulima kabisa. Kwa hiyo mtu anasema wale wanaolima, mbona Marekani hatulimi? Hiyo inaenda kwenye production. Uwe na kampuni, uwe unafanyaje? Wewe ukienda kufanya kazi kwenye kampuni unafanyaje? Unalima wewe.
for their seed shall fail through the blasting and hail, and with a fearful constellation. Woe to the world and them that dwell therein!
Woe to the world and them that dwell therein.
For the sword and their destruction draw nigh,
Jacob Trouble. Na hiyo neno sword inasimama badala ya destruction.
and one people shall stand up and fight against another.
Hiyo inaenda kwenye civil wars, kakijiji fulani na kakijiji fulani. Hiyo especially in America. Unakuta labda New York wanapigana na wapi? Au waka ka neighborhood. Sio kama nyinyi bwana tumeshawaona siku nyingi. Tuendelee.
And the sword in their hands. For there shall be sedition.
Swords. Swords ni gun. Bunduki. Modern day sword ni gun.
For there shall be sedition among men.
Hiyo tunaenda kwenye nini tunaitaga nini? Sedition tunaita ni maandamano au violence. Maandamano ambayo yanaambatana na violence.
Machafuko. And invading one another.
Invading one another. Mimi nimekuona wewe ndio tunakuja kwa mapepa sasa. Wewe una chakula cha miaka 20. Alafu mimi sina. Unategemea nini? Tuashumu wewe una risasi, una nini nyingi tu, unaua watu 100. Baada ya hapo yule wa 101 utamuua na nini? Tuendelee.
And invading one another. They shall not regard their kings,
They shall not regard their kings. Kwa hiyo itakuwa kwamba bwana rais amesema hivi au waziri amesema mbunge wetu, hapana.
nor princes, and the cause of their action shall stand in their power.
No princess. Kama wale jamaa wa Sri Lanka wale. Jamaa alitoroka, yani wewe ni rais ndio unatorokea dirishani. Ile jamaa wala ile. Tuendelee.
A man shall desire to go into a city and shall not be able.
Hiyo inaenda kwenye nani tunaita nani? Tunaita military checkpoint. Unataka kwenda Dar es Salaam, kabla hujaingia Dar es Salaam, je, una alama ya mnyama? Ndio tunaita military checkpoint. Kwa hiyo hawatakuwa wamesimama pale watu wa TRA, hapana. Watakuwa wanajeshi pale. Unataka kwenda Kenya, unataka kwenda Zambia, unataka kwenda Tunduma, unaona? Hiyo ndio tunaita military checkpoint. Hususan Marekani. Haitakuwa the land of the free. America itakuwa declared the biggest battlefield. Itakuwa ni a battlefield Marekani. Ni Jacob Trouble. Hautakuwa kama ile movie inaitwa The Book of Eli. Ndio maana tunatakiwa tuanze kuangalia movie.
The Book of Eli.
The Book of Eli ile pale ni movie nzuri sana. Kulikuwa kuna military checkpoint.
Sasa jamaa alichokuwa anakifanya alikuwa na kademu, akifika pale anawapa jamaa wanakala, alafu anapita. Hiyo ndio tunaita kwamba wanawake watakuwa ni casualty of war. Kwanza kuna watoto, wanawake, alafu na watu wapumbavu pumbavu watakuwa ni casualty of wars. Watu ambao watakuwa wanakufa ovyo ovyo. Na wanakufa bila akili, bila maarifa. Hapo ndio utaona the strong and independent woman watakuwa wapi? Hebu endelee.
For because of their pride, the cities shall be troubled, the houses shall be destroyed, and men shall be afraid.
The house shall be destroyed, Men shall be afraid.
A man shall have no pity upon his neighbor, but shall destroy their houses with the sword,
Hiyo ndio inasema kwamba the love of many shall wax cold.
and spoil their goods, because of the lack of bread and the great tribulation.
Kwa sababu ya njaa na dhiki kuu.
Behold, said the Most High, I will call together all the kings of the earth to reverence me.
Hapo imeishia hapo, imeishia hapo. Hebu nenda kwenye hapo hapo mbele, si unafungua tu.
16.
Nenda 60, sijui na 70, mshuka 70.
76 I think. 70, 70.
70.
70s, 70s.
70 inasema
For there shall be a very place, every place, and in the next cities, and great
Kwenye 70.
hebu anzia 69 hapo basi tuendelee.
and they that consent unto them shall be.
Anzia 68.
Cut. Hello. Cut. Cut.